Nikaanzisha dance moja Kotakula. Kotakula yani una dance ni kama naita una dance hivi Kotakula. Una dance hivi. Sasa nilikuwa nikasema hiyo bendi yangu inacheza dance Kotakula.
I have a guest. We have Peti Lokole Kalemba. Sasa acha turudi nyuma sasa, tuanze sasa story yako. Ndio wewe umetoka Eldoret, umefika sasa Nairobi, uko Nairobi.
Bo. Bo.
Aya, tuanzie hapo sasa.
Sasa nimefika, nimetoka na shilingi 300, nimepanda gari na kuja Nairobi. Lakini ninajua tu nakuja pasi wanaita Dandora. Na Dandora nakuja Dandora kwa nini? Kwa sababu nimekutana nikiwa niko Kisumu. Nimekutana na ndugu yangu Winston Ugeng, ni solist kwa ye Loboko Pasi saa hii, lakini amekuwa Mombasa. Nikakutana na Papa Zengele. Zengele alikuwa ni mtu anajulikana bassist, alikuwa bassist ya Bana Ngenge, na nafikiria alihusika pia na Tabu yule wa Bundumuna. Sasa nilipofika nilikuja kutafuta Vie Zengele Dandora kwa sababu ana mtoto anaitwa Tabuku, na huyo Tabuku ni Mkongo, lakini alikuwa ni mtu hatari sana, yani ni bandi. Bandi ile unasikia bandi, kwa hivyo anajulikana.
Kimuziki, kimuziki.
Sasa Zengele aliniambia tu, wewe ukifika tu Eldoret, Mombasa, ukikuja kufika tu Nairobi, panda gari wakupeleke Dandora.
Dan, nini? Dandora.
Ukifika Dandora uliza Tabuku, kwa sababu mama yake iko tu kwa barabara hapo. Nilifika Nairobi. Nilipofika Nairobi niliuliza miziki inapigwa wapi? Wakaniambia inapigwa Nzanze. Kulikuwa na klabu inaitwa Nzanze. Nilipokwenda hapo Nzanze, kwa bahati mzuri nikapata Moromi Choko ambaye ndio tulikuja nao kutoka Uganda, tukaingia nao hapa Eldoret hapa. Nikapata Moromi Choko Nifasi. Nikapata Alpha Nzanzu ambaye Alpha Nzanzu mimi nilikuwa sijaonana naye, lakini ni Mkongo ndio walikuwa wanaimba. Nikapata kuna mzee mmoja alikuwa hapa anaitwa Mazingazinga. Mazingazinga saa hii yuko Tanzania. Mtoto yake ni MP, alikuwa amemchukua akamtoa hapa, yuko kule Tanzania, anaitwa Rajab.
Sasa umefika club, umepatana na wenye pale.
Sasa nimefika club. Kitu ilinishangaza sana nikifika Nairobi, niliona Nairobi kama nilikuwa tunasikia tu wa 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 wa. Sasa nikashindwa, nisijatoka ndani ya gari. Nilipotoka nikapata watu wako mingi wa shosho wa... Sasa hapo mahali niliuliza watu walikuwa ni wengi sana, ambassador hapo, wakaniambia enda hapo, ndio wakanionyesha Nzanze. Nikaenda hapo Nzanze, ndio nikapata ndugu yangu. Tukakaa pale. Tulipokaa pale ikabidi asubuhi tutoke. Sasa wao tukatoka paka na Moro, akanionyesha pale mahali alikuwa anakaa Dandora, lakini tukaenda Dandora.
Mkaenda Dandora sasa.
Sasa tulipofika Dandora, mimi peke yangu nikaanza kutafuta, nikaona mtu mmoja kwa barabara. Sasa akili yangu ikaniambia huyu mtu vile yuko na hii sura na ni mnene, iko tu na mwili kama ya Zengele, huyu ndio anaweza kuwa mtoto ya Zengele. Mtu mmoja tu kwa barabara. Kumbe huyo mtu si mtoto yake, si, lakini anamjua Zengele. Sasa nilisalimia huyo mtu, alikuwa jioni jioni hivi, nikasalimia huyo mtu. Kumbe huyo mtu ni daktari na ni rafiki yake. Akaniambia wewe ni nani Mkongo? Kuja nikupeleke. Akanichukua akanipeleka mpaka kwa ndugu yetu mmoja anaitwa Stani, mshonaji nguo, professional mshonaji kabisa nguo. Akanipeleka, kumbe huyo ndio alikuwa anakaa na Zengele. Nilipofika pale akanikaribisha, lakini ni kiwete.
Alikuwa na Warundi wawili, John na mwingine Freddy, wawili, Freddy kama huyo jina yake. Huyo Freddy ana jicho moja si mzuri.
Mm.
Sasa nikakaa nao, lakini vile nilikaa nao na vile walikuwa wamechukua tabia ya Kenya, hao Warundi hawakunipenda, wakawa hawataki mimi, hawataki mimi.
Mhm. Hamuelewani. Mm.
Sasa wanaanza kufuruka huyu na huyu ni kiwete, na ndio anashona na ni hawaonyeshi kushona. Sasa ikawa ni ngumu sana. Sasa Stani aanze kunionyesha Wakongo, aniambia enda mahali fulani utapata Wakongo, enda mahali fulani. Na wengine anawaambia hawezi kunisaidia vile mimi naweza
Mm.
kupata vile naweza kuanza kufanya kazi.
Mhm.
Lakini haikuenda sawa, ilikuwa ni chungu sana.
Mhm.
Ndio nikakuja, akaniambia siku moja nikuje paka huku Umoja. Nikakuja huku Umoja, nilikuwa sijui.
Mm.
Akaniambia tu niulize mahali wanafanyia mazoezi. Nikauliza, ndio nikakuja nikapata huyu Ivani. Nikapata Vie Ivani alikuwa Vie Foster Dumer alikuwa bado yuko hai. Nikapata Vie Kalenga nafikiria alikuwa. Nikapata na wengine walikuwa hapo. Kitu ya kwanza tu waliniuliza kama mimi nafanya nacheza chombo, nikawaambia ndio. Wakanipatia drum.
Mm.
Nilipoingia tu kwa drum niende kupiga hivi, mwingine akasema hawezi.
Mm.
Sasa huyu Ivani huyu sijui aliingiwa na roho gani, na nilikuwa niko njaa sana. Alienda, kulikuwa na soda moja ilikuwa hapa, ilikuwa soda kubwa hivi na mkate, nakumbuka mzuri.
Mm.
Alienda akaninunulia, akanipatia, kwa sababu aliona, unajua nilitoka huko pia kama nimeteseka Eldoret, kwa sababu Uganda nilipotoka vile nilikuwa nimefungwa fungwa, nilikuwa niko na shida na Eldoret.
Mhm. Mm.
Unajua wakati nilitoka ndani nililala, nilikuwa nalala nje. Wale wasichana nilikuja nao wakawa wamechukuliwa, wengine wamechukuliwa na polisi, wengine. Sasa nikawa nikateseka sana kwa mtu mmoja anaitwa Beru, ndio nikabidi nikuja huku nipate usaidizi.
Mm.
Lakini nilipokuja huku ikawa ni ngumu sana, lakini tukazidi kukaa tu na Viesta nini mpaka akawa anahama, mimi na mimi nikazidi kuendelea.
Oh, sasa mnaishi na Stani.
Tunaishi tu na Stani kwa shida hizo, lakini nimeanza kujua sasa Wakongo wengine wanakuja hapo, wengine anawaambia huyu, wengine wamejipaka, wamekuwa rembo sana, wanakataa, wanasema huyu si Mkongo, huyu ni Wayu, wananiita mtu mmoja, yani
Umetoka? Okay. Mm. Yaani kukawa na shida wanakudharau kuna vile. Aha, aha.
wakanidharau kabisa.
Mm.
Lakini maajabu,
Mm.
yule mzee alikuwa anacheza, alikuwa katika Senza Muzika, alikuwa anaitwa Ekombo, Jean Ekombo, alikuwa drummer.
Mm.
Jean Ekombo alikuwa anakuja kwa Viestani. Sasa Jean Ekombo alipokuja hapo, pia alipomwambia msaidie, akasema tutasaidia kwa huyu mtu anaonekana hivi, sisi hatujui mtu yani mkora, tutajua mtu ametoka wapi?
Mm.
Hawa ni watu utawajuaje? Sijui kama ni Mungu ndio. Kesho yake
Mm.
nikakuja Umoja kwa Vie Pierre. Sasa Vie Kalenga alikuwa anakaa kwa Vie Pierre na mimi Vie Pierre akapenda mimi, sasa nikawa nakuja kwa Vie Pierre. Bibi yake akapenda mimi, sasa nikikuja naweza kula hapo, alafu nikirudi
Mm. Unarudi kwa eh, mm.
narudi kwa Vie Stani Dandora. Yeye anakaa tu nao, hata kama anafanya mimi nakaa tu na mimi navumilia tu.
Mm.
Ikatokea tu kidogo hivi Vie akahama Dandora, akahama na wale Barundi wakakuja hapa Inako.
Mm.
Hii Inako ilikuwa haijajengwa.
Mm.
Sasa ikawa ni ngumu, hawezi kuhama na mimi kwa sababu wale Barundi wamehama na sasa mimi nikabaki ninalala nje.
Oh, ukabaki.
Ile plot nilipa hakuna nyumba, hakuna nini.
Umebaki Dandora hauna nyumba. Mm.
Sasa kulikuwa na watchman mmoja Masai.
Mm.
Alikuwa hiyo ploti Stani alikuwa anakaa, alikuwa rafiki.
Mm.
Sasa nilikuwa nakuja, kama nakuja usiku anafungua, naenda nachukua kato naweka ndani ya choo, nalala ndani ya choo. Sasa kulikuwa na bibi moja alikuwa anapenda kuja, kulikuwa na mtu alikuwa anapenda, mwanamke anapenda kuja kabla haijafika saa 11 ni lazima niwe nimetoka kwa hiyo choo, kwa sababu atakuja hapo.
Mm.
Anataka kutumia choo sasa.
Nilienda sasa inabidi mimi nitoke, mvua ananyesha, nikateseka sana.
Sasa hiyo una chakula.
Bapolisi nao wakinipata wananipiga, wananishika, wananiweka ndani.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilikuwa niko pia mkali, nakuwa mkali hivyo hivyo Mungu. Nikapelekwa mpaka nikishikwa, nikapelekwa pia Ndaso area huko. Na mimi nilikuwa tunafanya bidii.
Mm.
Sasa mimi sisemi, mimi nilikuwa tunanyamazaga, lakini nilikuwa nafanya, lakini niliteseka sana.
Sasa hiyo una kazi.
Sina nikitaka kuimba wanasema mimi sijui kuimba.
Mm.
Wanasema tu hivyo. Wakiende wanasema yeye hajui kuimba.
Mm.
Yaani ikawa tu iko hivyo, nikawa kama wametupia mimi kitu ya umbwa. Uchawi ya umbwa. Unajua umbwa wakikutupia uchawi ya umbwa, utakuwa unapita tu mahali watu wao beto na libanga
Unakataliwa. Unatupiwa mawe.
wanakupika tu mawe. Sasa ikawa niko hivyo. Lakini mimi nikaamua niko peke yangu sasa.
Mm.
Ikawa tu pia mimi nafanya bidii, natafuta kazi. Mimi niko na akili, naenda natafuta kazi na nasanya watu, nikisanya watu au watu wanaenda, nikifika hapo wanachukua hiyo kazi, wananinyang'anya, wanakuwa group moja.
Mm.
Nikakuja siku moja jamaa ya nyumbani Sele alikuwa anacheza Motherland kwa Lesa Lesani.
Mm. Mm.
Akapata kazi Mumias huko kwa daktari moja ya kupiga muziki. Sasa tukaenda nao huko. Kwenda huko kumbe Bazangaleo walikuwa wanakuja huko, watu ya Zangalewa. Na unajua Zangalewa ilianzia upande wa West Africa.
Hiyo ni band sasa. Mm.
Hii watu uone watu walikuwa hey, Zangalewa, hey, Zangalewa.
Mm.
Hujawahi ona watu kama amevaa kinyasa na makofia?
Mm. Oh, okay.
Umewahi ona? Sisi ndio tulianza, ndio tulikuwa tunafanya hiyo. Nilipata majamaa wakiwa wanafanya hapa, nikaingia nao kwa mtu mmoja anaitwa Alibaki.
Mm.
Mimi ndio niliform, nilikuja nikiwa katika Alibaki tukaenda kucheza muziki huko nini huko Mumias. Ndio nikakuja kukutana na hawa dancers hao Bazangaleo.
Mm.
Sasa wakanipenda kwa sababu mimi sina maringo, wakaona tena sasa ikawa wakanieleza wanakaa Isili niwe naenda huko. Sasa na mimi nilikuwa na interest sana ya music. Na nilikuwa mimi mwenyewe tayari nilikuwa niko na bendi nikitoka Eldoret, nilikuwa niko na bendi inaitwa Bilongo Muzika.
Mm.
Bilongo Muzika ni bendi ya umoja. Bilongo, Bilongo, Bilongo yani kuwa pamoja.
Mm.
Yakatoza la elongo kuja tukue pamoja ni.
Mm. Mm.
Sasa nikatengeneza bendi inaitwa Bilongo Muzika bendi. Na nilikuwa nikaanzisha dance moja Kotakula. Kotakula yani una dance ni kama naita una dance hivi Kotakula. Una dance hivi. Sasa nilikuwa nikasema hiyo bendi yangu inacheza dance Kotakula.
Mm. Mm.
Nikajaribu hiyo bendi hapo Eldoret, nilishindwa. Sasa nikakuja huku, nikaweka bidii huku, nikapata vyombo viko, ninaweza kukimbia. Nikaenda kupata vyombo, nikazunguka Nairobi, nikaenda paka nikaenda siku moja, nikaenda hata huko Machakos kuangalia kazi, wenzangu wakanikata. Nikatoka Machakos paka nikabimba miguu, nikatoka Machakos kwa miguu paka Mlolongo.
Eh.
Wajamaa wengine wakanibeba kwa trailer, wakakuja nilikapata tabu, nikapata tabu. Yoyote ikaisha. Siku moja sasa natoka kwa music, walikuwa wanauza hii pombe ya sachet hii.
Mhm.
Niko napita huko Dandora. Dandora kulikuwa na mwizi, lakini wakati nifika Dandora ikawa naimba sana. Nilikuwa naimba hii mwimbo yaye bokare mbele yaye kuna tubukila mula. Sasa watu wakafurahia hiyo mwimbo kwa sababu wakati ile ndio Awilo Longomba alikuwa anaimba sana.
Mm.
Sasa wakiniamua wanakaa. Alafu ninaimba mwimbo mingi, nilikuwa nashinda kwa nyumba naimba mwimbo mingi, naimba.
Mm. Sasa hiyo umepata nyumba, unaishi kuiacha, umelala nje
Sasa nimelala nje mpaka ikafika wakati mwingine nikapata nyumba kwa kijiji, kajiji kamoja hivi, wanasema wanalipa 600 per month.
per month, kwa mwezi. Mm.
Nikaingia hapo. Sasa Zengele amefura tumbo. Hii nilikuja kuona iko karibu kufa, amefura tumbo kabisa. Amepelekwa hospitali, amefura tumbo, anaenda Pakongo wamemkataa.
Sasa mimi ndio niko naye, inabidi niishi naye kwa sababu Stani nikae naye.
So mko wawili. Mm. Kwa sababu Stani aliama.
Sasa nikikaa sasa mimi najaribu tu hivyo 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 pole pole.
Mm.
Zengele akakuja kwa bahati mbaya akakufa. Sasa siku moja natoka kwa muziki, ilikuwa ni usiku.
Mm.
Ninateremka hivi.
Mm.
Walikuwa wanauza pombe ya Sergeant. Kitu ikaniambia upite hapo. Nikapita hapo. Nikapata vijana hapo. Kumbe wale vijana ni wapandi.
Mm.
Wakanifuruka tu hapo, mimi nikatoka nje katika ile hali, kwa sababu na mimi nilikuwa niko mtu nikashika mmoja hivi, kushika mmoja nikamweka chini, kumweka chini, bwana mwingine akachukua chini, akakuja akafunga pap
Jiwe kwa uso.
hapa, akavunja hii, akanigonga na mawe bwana.
Akakugonga ngumi na mawe.
Kabidi nifikirie polisi. Kulikuwa na polisi ya Kinyago, ilikuwa tu ya matopetope ya potopoto. Nikaenda kwenda huko kwa polisi, wanasema ilikuwa kama saa 6 usiku, saa 5 saa 6.
Mm.
Polisi wanasema bwana wewe enda hospitali kwanza, wakanifukuza. Nikatoka pale ni kwenda Umukunga, wanafungua hivi, anaona huyu mtu bwana, mtu anaweza wakakataa, wakafunga, watchman akafunga. Nikaenda nikaanguka kwa mtaro. Kaka mpaka saa 12 hivi baridi ikanishika, nikaamuka.
Mm.
Nikaenda, nilikuja kupona hivyo hivyo tu.
Au kupata matibabu.
Nitapata matibabu wapi? Mimi sikupata matibabu. Mimi sijawahi umia kuumia kwangu nikapata matibabu ya hata hii nilipona tu kibahati.
Mm.
Mimi nimeteseka kama mbwa tu.
Mm.
Kwa sababu mimi nikafikiria hivi, sikuona mama yangu, hakuna ndugu nimezaliwa naye, hakuna mwanamke, hakuna kitu yoyote, hakuna baba.
Mm.
Niko kwa nchi, pachama wote wamenikataa, wale nilileta huku wameniruka, nikienda kwa nyumba wanafunga milango.
Mm.
Hiyo ikaisha. Ikaisha, ikaisha, nikakaa, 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 nimefanya ikakuja, nikakaa, nikafanya maneno mingi, nikakuja nikadungwa hizo visu nilidungwa, nikatoka hapa 2012.
Sasa hizo ulidungwa visu, sasa tuelezee nini ilifanyika ukaja ukadungwa visu?
Bo, sasa amefika 2010 huko na jamaa mmoja nilimpata, kumbe ni guitarist.
Mm.
Nilikuwa napita kwa club moja inaitwa Bridge.
Mm.
Bridge iko kwa hii barabara ukienda huko Buruburu.
Mm.
Kulikuwa na club hapo inaitwa Bridge.
Mm.
Nikapita hapo, ilikuwa mchana. Kwa sababu nilipoingia Zangalewa nikapata kukakuwa na kijana mwingine Mjaluo anaitwa Small, Otieno Small.
Mm. Mm.
Akaniambia, alikuwa anasikia vile nilikuwa naimba hii mwimbo. Saida Landongi mana mama e, papi yonge paro maricho mama e. Kwa sababu hiyo mwimbo kulikuwa na rafiki yangu mwingine, lakini alikuwa amekufa, ni Mjaluo, alikuwa anaongeongea Lingala. Tulikutana naye Eldoret. Nilienda nikiamuka nikajikuta ninaumia kabisa bwana. Yaani ni kama wamenidunga dunga hivi. Kwenda kuangalia hivi naona wameniweka kamba ya nyeupe.
Mm.
Tena huku nikatoa hizo nikang'oa.
Mm.
Sasa nilipong'oa, kuna daktari mmoja alikuwa anatembea Mkikuyu.
Mm.
Akawa anasema huyu mtu mtoe discharge hapo. Aka nikamtu kwa Mungu, mtoe hii mtu atoke hapo.
Mm.
Mwanamke mwingine Muhindi, msijana, ndio alinifanyia operation. Akasema hapana, wameenda kuleta mashine huyu mtu.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa ina plot ndani, sasa kakifua kamebaki kadogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa bahati huyu mtu akakuja na mashine, wakanitoa damu, wakatoa hiyo damu wakanyonya yote.
Mm.
Sasa nilikaa hapo hospitali kama kitu kama mwezi mmoja na nusu.